Mfanyabiashara maarufu wa nguo hapa nchini Fred Vunja Bei siku ya jana aliweka ujumbe ambao umesambaa sana mtandaoni na aliandika hivi: moja kati ya starehe za mwanaume ni kuombwa pesa na mpenzi wake na amsaidie. Raha sana. Dada zangu, ukiacha kumwomba hela huyo kaka kwa kujikuta wife material, ujue kuna starehe unamnyima, atatafuta mwingine wa kumwomba. Sasa hiyo ni post ambayo imepata comments nyingi sana. Nimeona hapa mke wa Professor J ameandika haha, shemu una masihara. Mwingine ameandika sio kweli bro, usitutese kwa kuwa wewe unazo. Kaka upewe ulinzi, wanawake wanasema hivyo. Hivi sanamu lake limefikia wapi jamani? Malika Design anasema natoa mifuko 700 ya sementi ijengwe sanamu ya huyu bro. Muhimu ni location tu ya litakapokaa hilo sanamu. Wanawake wengi naona kama vile wamekubali hiki alichokisema. Tukujengee sanamu liko wapi jamani? Itabidi tukubebe juu juu kimasomaso kabisa mpaka awe nayo sasa. Mungu tusaidie. Furedi unazingua. Mwingine anasema wanachounganisha nchi nzima. Oya oya, we nani kuwa na heshima bwana, we vipi bwana? Sanamu lako talitengea pale posta. Talijenga. Bro, unaongeza ombaomba badala ya kupunguza kwa kuwasaidia mawazo ajitafutie. Huyu anafaa kuwekwa kwenye noti. Kaka unafundisha ujasusi wa macho macho. Sanamu yako tukaijenge ushoroba. Mwingine anasema kuna starehe moja ni nzuri sana ile ya kuuliza M-Pesa jina linakuja nani. Huyu anasema samahani, umepewa ulinzi kaka, kama bado tuchangishe huku backbench upewe ulinzi. Sasa kaka Fule unataka tuachwe kwa kuomba omba? Ila hakuna kitu naona mtihani kama kuomba mtu hela da, na nikinyimwa ndo kabisa naona aibu. Mwingine anasema Fred, usituingize kwenye msala ndugu yangu, tutafikaje uliko tukukuiga wewe hiyo starehe ya kuombwa hela? Mwingine anasema mkubwa mkubwa unaharibu. Kama kuna kaukweli hivi, nisipoombwa hela na baby huwa nahisi kama sina demu hivi. Mwingine anasema hii ni movie au kweli? Unapoteza mademu wataanza kuomba hela wewe kaka, sidhani kama hiyo starehe ya kuomba hela wengi hatuipendi. Kaka kama unazo ni wewe, usituharibie please. Tukujengee sanamu wapi kaka? Una ulinzi wa kutosha kweli? Make sure umekula usiku na ujifunike baridi isikuue. So wengi kama unavyoona, wasichana wengi wame support hiki ambacho amekiandika, lakini rapper Nay wa Mitego amemchana Fredi leo sasa kwa kuweka ujumbe huu akisema, naomba mumkumbushe Fredi kuwa walikuwepo wauza nguo kama yeye, walikuwa na hela kuliko yeye, walikuwa washamba wa mademu wa mjini kama yeye, na wakafilisika na hawapo tena. So na yeye kwa ushamba wake huo huo wa mademu tutamsahau, ni muda tu hela. Hashtag hawakatai zikiisha sasa. Unaona, akaweka emoji za kukimbia. Kwa hiyo Nay wa Mitego amemchana Fred, anasema hizi mbwembwe hizi za kwamba yeye kutoa pesa kwa wasichana sio issue, zitakuja zimtokee puani siku moja. Lakini wewe mwana SNS unasemaje alichokisema Fred? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.